Leo nimesikitika sana kuona kwamba some goons, let me call them goons, they have destroyed our dustbins. Tumeinstall dustbins within CBD to make sure that we keep our city clean, so that anyone who wants to dump garbage, he will get somewhere to dump the garbage. Ukiangalia wameng'oa zote, zingine ndio zile wameng'oa pale. So nataka kuomba hivi. As you demonstrate, as you picket, just do it peacefully. It's your constitutional right to demonstrate, but also it's illegal to destroy government properties because you have asked for dustbins, we have provided. Why again destroy our dustbin? The only dustbins we have installed in CBD to make sure that you are walking comfortably. Mbona mharibu dustbins kwa vitu yote? Mbona mharibu mali ya serikali? Na nyinyi wenyewe wananchi ndio mtakuja kuteseka hii town. Unaona wameharibu, wamechafua, wamezivunja ndio hizi. Ukiangalia ni dustbin imevunja hiyo. Ukiangalia zingine ndio zile kule. Ndio zingine wamevunja kule. Nataka nitume onyo kwa wale ambao wamezing'oa, kwa sababu tutapata footage. We are going to ask for the CCTV footage for all those goons who destroyed our dustbins. We are going to take action against you. Hamwezi kuwa mnasema Nairobi ni chafu, hakuna dustbin hata moja, na tukiweka zile tumeweka bado mnazing'oa. So, as you demonstrate, make sure you demonstrate within the law. Don't destroy government properties. Don't go around kuharibu mali ile ambayo umetuomba tuweke, na tumeweka kwa kutumia pesa yenu wananchi wa Nairobi. Mbona basi mng'oe? Mbona mng'oe hizi dustbin? Mna demonstrate mking'oa. Na wale goons ambao wanakuja town kuja kufanya shopping ya dustbin waende kuuza kama scrap metal, tutafuata. Scrap metal dealers. Na waonya all the scrap metal dealers, please don't buy any dustbin from the goons. Mtu akikuletea dustbin ati anakuja kuuzia, msinunue dustbin ambazo ziko branded county. Au watu waripoti kwenye county ya Nairobi, tupatie details tuweze kuwachukulia hatua, kwa sababu hao ni wezi. Na nawaomba mnapokuja town ku demonstrate, it's your constitutional right, ni haki yenu, lakini also fuata sheria, msije mkaharibu dustbin zetu, msije mkang'oa mali ya serikali, msije mkaharibu zile flower tumepanda mzuri mzuri pale Ambassador, mng'oe. Mbona mng'oe? That's illegal, msiharibu mali ya serikali. Hilo ndio ombi langu, na wananchi wa Nairobi nawaomba, mkiona goons wanaharibu mali yenu msiwaruhusu. Na wale mna demonstrate, mkiona goon anataka kung'oa mali ya serikali, deal na huyo goon, mkataze, mchukulie hatua, mpeane kwa askari aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu mbona goons waharibu mali yenu? Mbona mharibu town hii ambao tuko nayo? Hatuna Nairobi ingine, this is the only city we have. Na kama mnataka Nairobi iweze ku attract opportunities, attract partner, then stop destroying your properties. You can see mumechafua, mmedestroy all these are your properties. Eh? Vile mnaharibu hivi, kesho mtakuwa wapi? Hii town mkikuja kesho muulize dustbin, will you blame the government? Kwa hivyo msitublame kwamba hatuna dustbin CBD. Mumeona nyi wenyewe ndio mmezing'oa. Don't blame us until the next financial year when we'll be able to budget for them. Right now mmezing'oa, don't complain on social media, kwenye mitandao, kwenye media kwamba hakuna dustbin. Hiyo hatutachukua. Mumeamua kung'oa nyinyi wenyewe, ni kumaanisha hamtaki dustbin in CBD. Mkiona uchafu katika CBD pia msicomplain kwamba hatufanyi kazi, kwa sababu tumeprovide dustbins na nyinyi wenyewe mmeamua kwamba hamtaki dustbins, kwa sababu we can't be staying day and night, usiku na mchana tuna install dustbins, then mnakuja mnazing'oa in one day. Then what are we doing? Is this the county you want? Is this the city you want where you destroy properties and just walk away? Those goons, tutawa single out individually. Those who are destroying the dustbins, those who are destroying all the assets, tutawachukulia hatua. Na mtu asicomplain kwamba hakuna dustbin Nairobi. Tumeweka, mumeng'oa, hiyo ni pesa yenu ya serikali ambayo umeharibu. Na hatutaki tuharibu pesa ya serikali kwa sababu mmesema hamtaki dustbins. Kwa kung'oa hiyo inamaanisha you don't need dustbins. So we are not going to install again dustbins and until iende through the budgeting process ya 2026 2027, kwa sababu ya 2025 2026 hatuku allocate budget for dustbins, so we cannot allocate again. It means for the next Financial year no dustbin itakuwa replaced in town kwa sababu mmeng'oa. Then we'll have to allocate now budget for 2026-2027. Kwa wale wameng'oa tunaenda kuwatafuta. Nyinyi ndio mtarudisha hizo dustbins. Na wale mna picket, just picket peacefully, don't destroy government properties. Mavijana, kama mnakuja tao ku demonstrate, ni haki yenu. Mko na all right to demonstrate, but you don't have all right to destroy government properties. That's not demonstration. That's hooliganism, that's goonship, that's criminal. So naenda kuwachukulia hatua. Tutawatafuta moja kwa moja hadi tuwashike. Hizi dustbin nimeharibu hizi na zingine ndio zile mnaenda kuuza kwa scrap dealer nini, tunaenda kuwatafuta na tukipata mwenye ako nazo scrap dealer, wale wenye wanauza scrap metal, tukikupata na dustbin yetu ya town ya county ya Nairobi, jua wewe ndio utareplace hizo zote zimeibwa. Wewe ndio utapeleka kotini tupatie source yao wezi. Wameharibu, tulikuwa tumeweka Nairobi yote, hii street yote wameng'oa. So we are going to take action. We are not going to spare anybody. We cannot be installing, you destroy. We install, you destroy. We are going to take action.